Unaogopa eh?
Aka wala mimi kuogopea mwanangu. Hapana.
Vipi? Kitu gani kilichokutuma tutoke hapo ndio kwa mjomba wangu? Ukampa madaftari. Kwa mimi ninavyompa mwanangu madaftari kuniandikia na mimi namuonea.
Wala mama, mimi saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sijaenda. Wala sijaenda.
Sasa. Mwanzo nilikuja nalo hili moja. Sasa hivi nimekuja nalo mawili. Umeona hili? Umeona magepo haya? Umeona haya?
Ndio mama.
Sasa hili uandike wewe na hili utakuja kumpa mwanao aandike.
Rajabu! Wewe Rajabu! Rajabu!
Rajabu. Njoo. Shika.
Sala nini mimi?
Shika. Moja. Mwalimu msikie alikuwa anaongea darasani? Ulimsikia?
Ndio nilisikia.
Sasa kesho daftari. Lile limejaa notes. Kwenye magepo pameshaandikwa.
Sasa Subira. Unajua mwalimu katupa mazoezi magumu. Yaani katupa zaidi ya karatasi 5. Nadhani mwenyewe umeona. Sasa kwa nini kila mtu afanye kivyake? Mbona anapenda kuonea?
Wewe kuonea wewe? Yaani sasa mimi nishasubiri daftari. Leo limeshaandikwa. La sivyo utaona.
Mama.
Mara za shule. Wewe Rajabu. Hebu njoo.
Una matatizo gani? Mbona nimesikia ulikuwa unaongea na mtu hapo nje?
Msubira mama.
Tena.
Ndio.
Ehe, anataka nini?
Kaniletea notes zake za history na kuna karatasi zaidi ya 10 na bado na magepu kibao. Sasa nashindwa kuelewa nifanyeje mama.
Kwani huyo Subira ni nani? Maana kila siku nasikia Subira, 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 Subira. Huyo Subira ni nani?
Mama, Subira ni mwanafunzi mwenzetu.
Yaani kila siku nasikia Subira, Subira. Kama ni mwanafunzi mwenzenu, mnashindwa vipi kumalizana naye?
Ni mwanafunzi mwenzetu sawa, lakini yeye ana mambo ya kushirikina mama. Subira ni mchawi.
Mchawi?
Shule nzima inamuogopa. Kila mtu anajua tabia yake. Mpaka walimu wanashindwa hata kumchukulia adhabu.
Hebu leta hilo daftari.
Mama, lakini usiende.
Nipe hilo daftari. Nenda ndani, chakula kiko tayari. Huyo Subira anakaa wapi?
Anakaa kwa kina Alex.
Mle mle ndani kwa kina Alex.
Mule mule.
Nenda ndani, chakula kiko tayari.
Mama, lakini usiende.
Nenda ndani.
Chatu, oh chatu we, chatu chatu, oh chatu we, chatu we.
Habari yako? Bila shaka hapa ni kwa kina Subira.
Yaani unaniharakisha hata kama sijakujibu salamu bado unaniongezea tena kitu kingine.
Tafadhali sija kupoteza muda wangu. Naomba unisikize kwa makini tena nisikize kwa makini sana. Ongea na wewe, sijui mwanao, sijui nani yako, mimi sitaki kujua. Ongea naye.
Ngoja. Huyo Subira unayemzungumzia unamfahamu? Kwa sababu Subira ni tishio. Sio tunazungumza, wenzako wanakuja hapa hivyo mwisho siku wanakupiga knockout. Mimi mwenyewe Subira ndani simpelekeshi, sijawahi kumsema, sijawahi kumfanya chochote. Subira akiletwa hapa makosa yake ni mazuri tu. Usije ukazungumza mabaya ya Subira.
Mimi mtoto wangu sio mtumwa wa Subira. Sijui unanielewa?
Si ameenda kusoma shule kwa matakwa yake mwenyewe? Kuna mtu kamlazimisha? Mimi mtoto wangu ndo anafanya kazi ya kumwandikia Subira. Kila siku mwanangu anakosa raha, Subira, Subira. Huyu Subira.
Sasa mimi sijaelewa yani hapo. Huyo Subira unayemzungumzia kwanza unamjua? Kwa sababu huyo Subira huyo yani nitishie watu, sisi wote tunamuogopa. Mimi mwenyewe hapo unapoona nakaa roho juu. Subira ananitisha, ana yani sijui nikwambie vipi dadangu. Kwa hiyo ni hapo unani confuse, unaniluzi akili yangu. Hebu nielekeze. Kuna nini tatizo? What is the problem? Wazungu wanasema.
Sikiliza. Sijaja kupoteza muda wangu. Mpe hii Subira daftari lake. Tena umwambie. Yaani nakupa onyo, mwambie. Kumfuatafuata mtoto wangu sitaki. Kitu ambacho nitakuja kukifanya.
Mama kashupaa huyu. Kakomaa na manywele yake yale. Kaja ananitisha, ananipiga na daftari kama vile anajiweza. Subira akitokea hapa ukai. Subira anatisha. Haya shauri yako maana unakunya. Shauri yako mwenyewe. Mimi Subira hana shida. Hata kama daftari usingeleta angelipata tu. Namjua yule mtoto. Namjua ni mkorofi na mwenye mtu kama vitu vya kwake. Haya, si mzee wa njaa. Hivi Subira. Subira. Lakini mtu hata umeanza kuongea naye. Anakuambia. Hivi wewe Subira, shuleni unataka kufanya nini?
Watu shule na kushofa hivi.
Watu shule wanataka kusoma, kuandika. Sasa wewe kitu gani kinachosababisha mimi nataka tugombane na majirani? Kwa sababu kama mimi wewe ndani nilishakuzoea. Wewe mechi zako nilishazizoea humu ndani. Aya, kitu gani kinachosababisha sasa unaingiza majirani? Huyu mama ameleta hili daftari hapa. Shingo imemshupaa yule mama. Sababu mimi ninachokiona sasa kama shule imekushinda ni bora ubakie nyumbani kuliko kunigombanisha mimi na majirani. Yule mama amekuja hapa, mama wa Kinyakyusa, shingo imemshushupaa na minywele yake, anakuja mimi ananichamba hapo mbele za watu. Majirani wote wananiangalia mimi. Mimi vitu kama hivi sipendi. Kama huwezi kuandika, wewe tunakujua wewe ni wizard. Wizard ni mchawi kwa Kiswahili. Basi kama unashindwa kuandika, chukua yale maneno kwa kichaichai, weka kwenye daftari. Kwani shida iko wapi? Kwa nini sasa unamtesa?
Tulia kwanza. Hivi wewe unajua kubishana na mimi tu?
Mimi basi nabishana, yani si daftari lako tu yule mama alisema nikugaie.
Yaani hapo umejisumbua bure. Mimi vyote nilikuwa navijua hivi. Upo. Vyote nilikuwa navijua. Nilikuwa nakusubiri tu uje hapa unipe hilo daftari nimfuate. Nipe hilo daftari. Vipi? Unaogopa eh? Vipi?
Hmm?
Unaogopa eh?
Aka wala mimi kuogopesha mwanangu. Hapana.
Vipi? Kitu gani kilichokutuma tutoke hapo ndio kwa mjomba wangu ukampa madaftari? Kwa mimi ninapompa mwanangu madaftari kuniandikia na mimi namuonea.
Wala mama, mimi saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sijaenda. Wala sijaenda.
Sasa mwanzo nilikuja nalo hili moja. Sasa hivi nimekuja nalo mawili. Umeona hili? Umeona magepo haya? Umeona haya?
Ndio mama.
Sasa hili uandike wewe na hili utakuja kumpa mwanao aandike.
Rajabu! Wewe Rajabu! Rajabu! Ah! Ui. I see.
Nitakuja mtu.
Mniue. I see.
Sema mbona sikuelewi? Kaa chini kwanza. Kaa chini basi. Utakufa na pressure. Unajua.
I see. Yule mtoto hafai.
Nani tena mama? Nakusikiliza.
Hivi yule mtoto ndo mchawi vile? Subira.
Nilikwambia mimi.
Sasa baba amekuja. Kaja ameniletea madaftari hayo. Tena sio kaja hivi hivi unamuona anakuja. Kaja kichawi. Kavaa manguo manguo anatisha yule mtoto. Yule mtoto jamani anatisha. Ana madude. Hivi unajua ana madude? Ameniambia, mama, hizi daftari mtaandika wewe na mwanao. Yaani pale mimi nina daftari langu la kuandika, wewe una lako. Hivi haya ni maisha.
Kuna cha kujifunza hapo. Kuna cha kujifunza hapo nakwambia.
Haya ni maisha gani tunaishi?
Sasa mama unaona sasa. Mimi nilikwambia usimpelekee mara mbili mbili na mkono nikakushika ukanikatalia, si unaona?
Lakini hata hivyo usijali. Yeye ni mtoto mdogo sana. Uchawi hata siku moja hujawahi kumshinda Mungu, hata siku moja.
Kabisa.
Yeye ni binadamu kaumbwa na Mungu, na hayo madude yale ni mapepo. Hebu kalete simu yangu kwanza tumpigie. Atatoka tu namna.
Sawa. Mama!
Rajabu! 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 Hapana. Onyo. Nikusikie tena siku nyingine unaongelea kuhusu mchungaji na kuwa kuanzia wewe na mchungaji wako.